Kweli nimetumia baadhi ya dawa, lakini kuna siku nimekutana naye akaniambia njoo kwenye kanisa letu
Samani, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
na uvimbe tumboni. Kwa hiyo baada ya kumwadisia akaniambia njoo kwenye kanisa letu siku ya Ijumaa kutakuwa kuna maombi.
Na uvimbe wao umekusumbua kwa muda gani pengine?
Muda mrefu tokea mwaka jana mwezi wa 6 alikuwa anakuja pale, nilikuwa anabeba dawa.
Okay. Na madaktari walithibitisha hilo.
Yeye wamefika.
Na ikawaje?
Kwa hiyo nilipokuja hapa siku ya Ijumaa nikaanza maombi.
Ndio.
Baada ya kuombewa sasa
Toka siku hiyo ya kwanza mpaka leo.
hakuna tatizo mpaka leo.
Umesharudi kwa daktari kumuuliza? Umesharudi kufanya research tena?
Bado nitaenda. Lakini
Usipoteze hela yako, lakini kama una hela ya ziada kaka kapime. Una dalili zozote za kwamba uvimbe upo?
hakuna dalili zote, hakuna dalili. Namshukuru sana Baba Doli. Kwa kweli jamaa ni mchungaji huyu. Yaani sijui ni nini tuseme yani. Yaani yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo yani nilikuwa nikitembea kama na tofali, lakini sasa ni mwepesi na ninafanya shughuli zangu.
Amina.
Na unaishi wapi?
Amina. Unaishi wapi kaka?
Niko Taliani.
Uko Taliani. Na unamwambia nini mtazamaji anayekutazama na anayekusikia huko popote alipo, atazamie nini afikapo katika kanisa hili la Sinai?
Yaani kwa kweli, yani mchungaji wasimuache. Yaani waendelee na, yani wale wote wenye shida waje kwa mchungaji, atawasaidia.
Amen.
Amina, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sikilizeni watu wa Mungu. Kwanza nataka mtambue kwamba Mungu ameniweka kwa kusudi la kumwakilisha yeye. Kwa utukufu anapewa Mungu mwenye nguvu. Ni nani niliyempa dawa akapata kupona kati yenu? Maji pengine, chumvi, udongo akapike ugali nyumbani. Kwa hiyo tunapomuita Yesu anakuja. Katika Yohana 10:10 anasema, nikisoma pale B anakuambia yeye alikuja ili kufanyaje? Kuleta uzima, tena uzima tele. Anaposema uzima tele sio nafuu. Yaani usitoke hapa una nafuu, kutoka hapo kwa mzima. Sijui kama unanielewa. Amina, Mungu akubariki kwa hayo, lakini kama unathibitisha kwamba ni Mungu ndiye aliyekutendea, mshike sana Mungu wako.
Asante sana.
Mtafute yeye aliyekuponya, wala usitazame muujiza.
Asante sana. Asante.
Muujiza anao mwenyewe. Kwa mtafute yeye ndio atakayeutunza muujiza huo.
Asante sana kanisa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo Mungu ametenda kwenye madhabahu hii.